Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena siku hii ya Ijumaa, ni siku yetu ya maombi na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii njema. Na kila Ijumaa ni siku ambayo katika hii channel inakuwa ni siku yetu ya kuomba. Na maombi haya yanakuwa uploaded kila Ijumaa saa 3 kamili usiku. Kwa hiyo ikiwa una maombi yako binafsi na ungependa tuombe pamoja, basi unaweza ukayatuma kwenye WhatsApp. Kuna namba ya WhatsApp utaituma hiyo namba ya Airtel ni ya WhatsApp. Au hata kama hauna WhatsApp basi unaweza ukatuma hata kwa njia ya kawaida na Mungu akubariki sana. Tunapoanza maombi yetu tujikabidhi mbele za Mungu, lakini pia tuombe rehema, tuombe toba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba toba. Ninaomba toba e Mungu kwa habari ya kila dhambi ambayo nimeifanya na chukizo ambayo ilikuwa chukizo mbele za uso wako Bwana. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizofanya kwa kutumia kinywa changu, akili zangu, ulimi wangu, Bwana, matendo yangu. Ninaomba rehema e Mfalme. Ninaomba rehema e Mungu mtakatifu. Ninaomba rehemu, nirehemu mimi, urehemu na huyu mtu ambaye ananisikiliza muda huu na wakati huu Bwana. Ninaita hiyo damu yako e Bwana ikapate kututakasa, takasa nafsi zetu, takasa akili zetu, takasa nia zetu, takasa Bwana ufahamu wetu, takasa nafsi zetu na miili yetu. Damu yako Yesu ikatutakasa na kutuosha katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba rehema zako e Bwana. Ninaomba huruma yako e Mungu. Ninaomba rehema yako e Mfalme. Ukaturehemu e Bwana. Ukatuhurumie e Mfalme. Ukaturehemu e Bwana. Ukarehemu e Mungu. Ukarabasakataya. Ukatuhurumie e Mungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru mfalme wa falme. Maana unasema katika neno lako katika ile Isaya 62:6 kwamba umeweka walinzi juu ya kuta zako e Yerusalemu. Hutanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbuka Bwana, msiwe kimya wala msimuache akae kimya mpaka atakapofanya imara ya Yerusalemu. Baba, kuna mahali tunatakiwa kukaa. Kuna shift inatakiwa robo shata kataya. There's a shift that is supposed to happen in our lives. Kuna shift ambayo inatakiwa kutokea katika maisha yetu. Kuna repositioning ambayo inatakiwa kutokea katika maisha yetu. Baba, kuna mahali tunatakiwa kukaa. Kuna mahali mtu huyo anatakiwa kukaa. Kuna shift ambayo inatakiwa kutokea katika maisha ya huyu mtu, e Bwana. Mungu, ninaomba hatutakaa kimya mfalme mpaka utakapotuweka katika ile nafasi ambayo umetuahidia. Tutakapoingia katika ule utele ambao Baba umetuahidi. Ninakuja mbele zako mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Ninakusihi e Mungu mtakatifu kwa ajili yangu na huyo anayesikia e mfalme. Ninaomba ukatuweke katika nafasi. Ukatuweke katika nafasi. Ukasababishe shift katika maisha yetu. Ukasababishe repositioning katika maisha yetu. Ukatutoe katika mahali ambapo hatukutakiwa kukaa rabasata kashanda, na kutuweka mahali ambapo tunatakiwa kukaa rabo satakaya rapataka shete kesata kataya. And I command shift. Rabakataya na mazete keshikataya. I command shift. I command shift in your life. Na I command your shift. Na command your shift. Na command repositioning. Kuwekwa katika nafasi. Ukawekwe katika nafasi. Ukawekwe katika ile sehemu sahihi unayotakiwa kukaa. Ukawekwe katika ile nafasi. Kwa mamlaka ya jina ninaamuru utoke katika hiyo nafasi ambayo sio ya kwako, ukakae katika hiyo nafasi ambayo ni ya kwako, nafasi ambayo ina ahadi, nafasi ambayo ina ahadi, nafasi ambayo ina ahadi, nafasi ambayo ina ahadi. Kwa jina la Yesu Kristo. Ipo nafasi ambayo ina ahadi kwa ajili yako. Ipo nafasi ambayo ina ahadi kwa ajili yako. Hapo ambapo unatakiwa kukaa. Hapo ambapo unatakiwa kukaa. Hapo ambapo unatakiwa kutawala. Hapo ambapo unatakiwa kutawala basakataya. Ipo nafasi kwa ajili yako rabakasaya. Ipo nafasi ya ndoa kwa ajili yako.
Ipo nafasi ya wewe kukaa kama mke mahali katika jina la Yesu. Rakataya, hiyo nafasi ukakae na ukatoke katika wrong position, ukatoke katika mahusiano yasiyokuwa sahihi, ukatoke katika mahusiano yasiyokuwa sahihi na ukawekwa katika ile nafasi iliyo sahihi, ukawekwa katika ile mahusiano ambayo ni sahihi kwa jina la Yesu Kristo. I command shift. Nina command shift. Utoke mahali pasipo sahihi, ukatoke katika career isiyo sahihi na kuenda mahali sahihi, ukatoke katika utumishi usio sahihi na huduma isiyo sahihi na ukawekwe mahali ambapo pako sahihi, sehemu ambayo ni ya kwako, ambayo Mungu alikudisainia toka mwanzo, kwa jina la Yesu Kristo. Let there be a repositioning. Let there be a shift in the mighty name of Jikarabakataya, in the mighty name of Jesus Christ. Ramande Rapakataya ria mandasaya rakataya kataya kataya rabashikataya ramazakataya. Kuna mtu Mungu anaenda kukureposition, Mungu anaenda kukuweka kwenye nafasi, Mungu anaenda kukutoa na kukuweka sehemu ambayo unatakiwa kuwa. Mungu anaenda kukuweka sehemu ambayo unatakiwa kuwa kwa sababu ya imani yako, kutokana na maombi yako umekuwa ukimuomba Mungu. Na kuna wakati unaweza ukawa hujui wewe sehemu ambayo unatakiwa kuwa ni tofauti sana na mawazo yako. Nafasi unayotakiwa kuwa ni tofauti sana na mawazo yako. Rapa kataya, ndoa ambayo unatakiwa kuingia wewe ni tofauti sana na kile unachowaza wewe. Raba kataya kataya ramandaya ramandaya. Basi hiyo shift ikatokea hata katika hayo mawazo yako, kile ambacho unawaza kwamba kitakuwa hicho unawaza, lakini sicho ambacho Mungu anakuwazia wewe, katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nina command hiyo reposition ka take place in the mighty name of Jesus Christ. Rabashakataya rabakataya kalamasaya, wito wa kinabii ukafanye kazi ndani yako. Rakataya, uinjilisti ukafanye kazi yako ndani yako. Karamashikataya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa sababu unaenda kutuweka katika nafasi, unaenda kutuweka katika maeneo sahihi, unaenda kutureposition katika nafasi zetu sahihi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante maana tunaenda kukaa katika nafasi sahihi. Asante maana unaenda kutuweka katika yale maeneo sahihi. Karabasata katia karamanda kataya rapataya kataya. Haijalishi the price, haijalishi the price. Raba santa, kunaweza kukawa na gharama katika kuwekwa katika eneo sahihi. Mwana masata rika manda. Baba, tuwezeshe na ukatupe amani. Unapotutoa tuwezeshe ukatupe amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu Baba, ninakuja mbele zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba ukatujulishe njia ya uzima, ukatujulishe njia ya uzima. Maana unasema katika Zaburi 16:11, utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele. Utanijulisha njia ya uzima, utanijulisha njia ya uzima. Hivyo Mungu, ninaomba siku ya leo katujulishe njia ya uzima. Rapa kataya. Iko njia ambayo tunafikiri kwamba sisi ni njia sahihi, tunafikiri kwamba hiyo ni njia tunayotakiwa kwenda, lakini ipo njia ambayo ni njia isiyokuwa na mauti. Tumekuwa tumeenda katika njia zetu ambazo tumekuwa hatufanikiwi, tunakutana na mauti. Tunachukua biashara tunakutana na mauti. Tunaenda katika mahusiano tunakutana na mauti. Tunaingia kwenye ndoa ambazo zinatuletea mauti. Tunaingia katika kazi tunakutana na mauti. Tunaingia katika utumishi fulani unakuwa ni unatuletea tunakutana na mauti. Lakini Bwana, iko njia ambayo ni njia ya uzima. Bwana, tunasihi siku ya leo katika jina la Yesu Kristo ukatujulishe njia ya uzima. Ninaomba kwa ajili ya huyu mtu Rika Mandasaya, ukamjukata ya mandeke saya rapa kataya kisa kataya, ukamjulishe njia ya uzima, muonyeshe njia ya uzima rakataya ambayo anatakiwa kuenenda, ile njia ya uzima Rika Mandasaya, ile njia ya uzima, ile njia ya uzima kwenye kazi, kwenye biashara, lakini njia ya uzima kwenye safari yake ya wokovu, kwenye safari yake ya wokovu amekuwa akifanya mambo yasiyo sahihi ambayo yanampeleka katika ufu. Mungu, ninaomba ukamtoe huko na ukamwonyeshe njia ya uzima.
Akayafanya yaliyo mapenzi yako, akaenende sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na amri yako. Karabashete kezata karabasika rapakataya ramandasaya rakataya ramande seketaya karabo jataka rapate seketaya namande saya ra rakataya namande sakatika rabo rika mandika raba kataya ria manda saya hisha mataya raba kataya rakataya karabosa dabashaka rebo sataya karamanda saya karabo shanda kataya rakota kata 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 karamanda kasaya kisuto. Baba, njia ya uzima, tuonyeshe hiyo njia ya uzima, onyeshe hiyo njia ya uzima, tupe direction. Maana unasema tutasikia sauti nyuma yetu ikituongoza ni njia ipi tuifuate. Baba, tunataka kuisikia hiyo sauti. Mungu, ninaomba hiyo sauti, ninaomba hiyo sauti, tusienende kama vipofu, tusienende kama watu tusiojua, tusienende kama watu ambao tumefungwa. Mungu, kaondoe kila giza mbele yetu na katika macho, na ukaweke roho ya uzima, ukatuongoze, ukatuonyeshe, tukaisikie sauti yako ikituonyesha na kutuambia njia ni hii, ifuateni. Baba, tunahitaji kuisikia hiyo sauti yako ikituongoza, hiyo sauti ikituongoza. Mungu, ninaomba ukapate kujulisha njia ya uzima. Mtazame huyu dada ambaye anayepotea, mtazame huyu kaka ambaye amepotea, mtazame huyu baba ambaye amepotea na ameingia katika njia ya upotevu. Mungu, ninaomba ukamtoe huko na ukampeleke katika ile njia ya uzima. Muonyeshe njia ya uzima, nuru yako ikaangaze ili akaone kwamba hiyo ndio njia anayotakiwa kupita, hiyo ndio njia anatakiwa kuenenda, katika jina la Yesu Kristo. Baba, hutaki hata mmoja wetu apotee. Kila mtu anataka ifikie uzima ule wa milele. Ninaomba kwa ajili ya huyo ambaye amepotea, anaenenda katika mambo yake, lakini hajui kwamba hayuko katika njia sahihi. Mungu, ninaomba ukamwonyeshe njia iliyo sahihi. Baba, ninaomba ukamwonyeshe njia iliyo sahihi. Karabashete kesaya rapa kataya karamande sata kataya rapa tekeshikataya rapa sata kashikataya rabo zata kasaya katekeshikataya rapa tekesaya karamotaya basata kataya rapa takasaya koroboshata kasaya rabo zata kasikataya raba kataya karamasia ria manda kazata raba katekeshikataya Ramonda kazata rakataya romondata rabo jate ria mandeka ramonde ramandase yana ramande rakutaya ramande kesikataya ikapakasayaka iamanda kazayaka iamande kekalaboka iamanda kalama iamande kezayaka iamandaka iamanda kataya ketaya manda ramanda iamanda kasaya raba kasaya ria manda hataya ramateke saya ania masikataya ramashikataya robo shanda saya. Waongoze watu wako katika ile njia ya utakatifu, waongoze watu wako waenende katika ile njia ya utakatifu. O ramanda saya ramanteke saya. Mwezeshe huyu ambaye anashindwa, mwezeshe huyu ambaye ana struggle katika eneo fulani anashindwa. Mungu msaidie Baba, ukamfungue katika hicho kifungo, ukaondoe hicho kifungo cha dhambi, ukaondoe hicho kifungo alichofungiwa. Mungu ukamweke huru sasa katika jina la Yesu, akawekwe huru sasa kutoka hicho kifungo cha dhambi, kutoka hicho kifungo cha giza, kutoka hicho kifungo cha dhambi, akawe huru katika jina la Yesu Kristo, akawe huru sasa, akawe huru sasa. Hiyo kiu ya pombe iondoke, hiyo kiu ya dhambi, hiyo kiu ya ngono iondoke kwa jina la Yesu. Karabashete kesaya ramande kesaya, ponye ufahamu wake Bwana, ponya akili yake. Amesikia mafundisho mengi ya potofu ya uongo ambayo amemfanya afikiri kwamba dhambi ni kitu cha kawaida, ambayo amemfanya aone kama anachokifanya ni sahihi, ingawa ndani yake Mungu anashuhudiwa kuna jambo halijaenda sawa. Mungu, ninaomba ukazungumze tena naye na ukamsaidie. Fungua ufahamu wake na mawazo yake na ukamwondoe kila ufundisho potofu ambao amelikutana nalo linalomsababisha aenende katika njia isiyo sahihi na hivyo kuyafunga yaliyo ya kwake yote.
Baba hateke saya karabaseke, msaidie mtu huyu Bwana akaenenda katika njia iliyo sahihi, katika ile njia ya utakatifu, njia ya uzima. Rapa kateke shikataya, maana machoni pake inaonekana kama ni sahihi, machoni pake anaona kama vile anafanya sawa. Mungu naomba ukafungua ufahamu wake, fungua akili yake, fungua ufahamu wake e Bwana. Ramandeke saya, mfungue katika fundisho ambayo amekutana nalo, mfundue e Mungu mtakatifu, muonyeshe e Bwana, hamdhihirishie e Mungu, sema naye Jehova hashia manda ikarama teke saya rakataya roboza katikataya ramande sakataya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu ninakushukuru, maana wewe ndio unayetufundisha mikono yetu kufanya vita, kama ulivyosema kwenye Zaburi 18:34, ananifundisha mikono yangu vita. Mungu mtakatifu, ninakusihi katika jina la Yesu. Katika hii dunia tunakutana na vita, kila mahali kuna vita. Tusipojua kupambana tutaangushwa, tusipojua kupambana tutaumizwa, tusipojua kujilinda tutaanguka. Tufundishe mikono yetu vita, tuonyeshe ngao tunazotakiwa kubeba kwa sawasawa na vita ambayo iko mbele yetu. Tusaidie namna ya kujiandaa sawasawa na vita iliyoko mbele yetu. Tuwezeshe, tufundishe mikono yetu vita tukapate kushinda. Rapa kataya, tusaidie, tufundishe mikono yetu vita tukapate kushinda. Ramandesa ya bahata ria manda kasaya kalamazaya, maana adui wamejipanga kufanya vita dhidi yetu. Bashete kesaya, lakini tukienda bila kuwa na training, tukienda pasipo kujua tunaenda kufanya nini, tukienda bila kujua tunapigana vita ya namna gani, tukienda bila kujua Mungu mtakatifu tunapigana na nani, Mungu hatutaweza. Hivyo ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, ukataya mande kesaya, ukafundishe mikono yetu vita. Fundishe mtu huyu mikono yake vita kwenye uchumba alio nao, shamanda ramasaya rabakataya, kwenye uchumba alio nao, kwenye ndoa alio nayo, ramandesaya kubasheketaya mutakezikataya. Mfundishe Mungu mikono yake vita, mkumbushe namna ya kuenenda, msaidie namna ya kuenenda katika vita anayokutana katika ndoa yake, katika hayo mahusiano, katika huo uchumba wake. Tayamanda kasaya, amechoka. Mungu msaidie, ramasaka, mtie nguvu e Jehova, mtie nguvu, mwezeshe katayama ramazikataya rekamandasaya rabashikataya. Ni kweli ana struggle, ni kweli ana struggle Bwana, ninaomba ukamfundishe mikono yako vita. Tufundishe Bwana, tusaidie Mungu mtakatifu, maana vita tunazokutana nazo ni nyingi. Maadui wamejipanga kila mahali wakitafuta namna ya kutumaliza. Mungu ninakusihi katika jina la Yesu, tusaidie, tufundishe mikono yetu vita, tusaidie, tupe silaha sawasawa na vita tulio nayo mbele yetu, tusaidie tujue namna ya kujilinda, tupe silaha za kujilinda, tuonyeshe ni kitu gani tunaweza kufanya kujilinda sawasawa na vita ambayo amejipanga adui mbele yetu. Tunajua ushindi ni wa kwetu, lakini Bwana naomba tufundishe mikono yetu vita tukapate kupata karaba shaka. Tufundishe mikono yetu vita Bwana. Ashi orapakataya. Tusaidie tukapigane. Tusaidie Bwana, ukafundishe mikono yetu vita e Mungu. Katarabashikataya. Tusaidie Mungu tupate kukujua wewe, maana unasema katika neno lako mjue sana Mungu ili upate amani. Mungu ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, tusaidie tukapate kukutafuta wewe Bwana, lakini tukakutafute mahali sahihi, tukakutafute sehemu sahihi. Tusikutafute sehemu ambayo tunapotoshwa, tusitafute sehemu ambayo tunapelekwa pasipo stahili, tusikutafute tukaenda kwenye madhabahu ambazo sio sahihi. Mungu tunaomba tusaidie tukapate kukutafuta na kukujua Bwana. Mungu ninaomba katika jina la Yesu tuwezeshe namna ya kukutafuta, namna ya kukuona, namna ya kukuona, namna ya kukutafuta karabashikataya. Kama mtu huyu anatakiwa kukutafuta kwa njia ya mifungo akafanye.
Kama mtu huyu anataka kutafuta kwa njia ya kusoma Biblia akafanye. Sio tu kusoma, sio tu kusikiliza neno ambalo hajui linatoka wapi, bali akaangalie na Biblia yako, akasome Biblia. Msaidie Mungu, fungua ufahamu wa huyo mtu aweze kuijua na kuisoma Biblia, aweze kusoma neno lako, ajue namna ya kulisoma neno, ajue namna ya kusoma Biblia, ajue namna ya kulielewa. Ramandasaya raba kazata hataya ramandasaya katika taya ramandasate keshikataya rama kesa kataya rama sikataya rama sikataya. Fungua ufahamu wa mtu huyu Bwana, fungua akaijue kweli yako, ifunue kweli yako, ifunue kweli yako kwake, ifunue hiyo kweli yako kwake. Raba shakataya. Bwana, fungua kufunua kweli yako kwa mtu huyu Mungu, funua hiyo kweli yako kwake Jesus. Karaba shata kasaya raba kazita kashete kesaya ramasaya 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 rabasaya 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 rabasaya. Mafuta yakawe juu yake, mafuta yakawe juu yake, mafuta yakawe juu yako, hayo mafuta yakawe juu yako, hayo mafuta ninaachilia, mafuta yakawe juu yako, ninaachilia hayo mafuta, ninaachilia hayo mafuta yakawe juu yako, ninaachilia hayo mafuta, ninaachilia hayo mafuta, ninamimina hayo mafuta juu yako, namimina hayo mafuta, namimina hayo mafuta juu yako, namimina hayo mafuta, namimina hayo mafuta juu yako, namimina hayo mafuta, namimina hayo mafuta sawasawa na kiu yako, sawasawa na uhitaji wako, hayo mafuta yakawe juu yako, mafuta yakawe juu yako, kufanya vitu sawasawa na mapenzi ya Mungu, kufanya vitu sawasawa na mapenzi ya Mungu. Rabo shakataya bashikataya rabakataya katika rabo shakataya ramazeka rabo shakataya ramandazaka rabo shakataya rabazate keshikataya ramandeza teka rabo shakataya Holy Ghost rabo shatakataya ramandesaya masia rabo jata kazete keshatakaya ramazikataya rapataya rakataya ramasika yamanda riamanda ramazika esika rapo shakataya erika rabashikataya Yesu kataya manda rabasaya Yesu anaramanda rata karaboja takaramanda ramandazika raboja ria mandazata kataya ramazikataya ramasaya. Kile ambacho hakiwezekaniki Mungu kikawezekanike kwake. Kile ambacho hakiwezekaniki Bwana kikawezekanike kwake, kikawezekanike kwake, kikawezekanike tena kwake Bwana. Ramazikataya mabashakataya ramasikadabashanda. Ninaomba Bwana ingilia kati, ingilia kati kwa ajili ya hili ambalo Mungu anakuamini mtu huyu amefungua klipu hii. Mungu mtakatifu, ni wewe Roho Mungu umemuongoza, lakini Mungu ninaomba kwa ajili ya hiki ambacho anakiamini, anaamini kwa ajili ya anaamini utamfanyia Bwana. Ria mandasaya karabasaya karabasaya ya mandaya, upako wa mafuta ukawe juu yako, upako wa mafuta ukawe juu yako, upako wa mafuta ukawe juu yako. Mandatata katata katata karabashata ukapate katarabashikataya mandakasaya kataya ramashaka jamataya, magamba yakaondoke, hayo magamba inayoondoa ya magamba yaondoke. Rika mandataya mandaya magamba yaondoke. Manda ya masaya, ulipakwa mafuta yasiyo sahihi, hayo mafuta yasiyo sahihi yaliyopakwa mwilini yapataya mandakasaya ratakataya karamandakasaya rabakasaya karamasika taya kashika taya. Kwa jina la Yesu Kristo ninamimina mafuta ya Roho Mtakatifu juu yako. Yamataya kataya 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 ramashika taya karamashika taya kikataya bakataya katika taya rabakazika taya manda kasaya, in the mighty name of Jesus Christ. Ramazata kashika taya rabasata kasaya, kila taswira ya simba kwa jina la Yesu Kristo naiondoa. Rakataya sheketaya. Ni simba wa Yuda pekee, ni simba wa Yuda pekee, ni simba wa Yuda pekee, ni simba wa Yuda pekee.
Rabashikataya mazikataya ramazikataya masikataya ramajikataya in the mighty name of Jesus Christ. Raboshakataya Ramasaya. Yesu, ninakushukuru. Mungu Baba, ninakushukuru. Mfalme, ninakushukuru. Ninasema asante kwa ajili ya sana wakati huu. Asante kwa ajili ya maombi haya, asante kwa usiku wa leo. Rapa kataya rabakadakasa kataya ramandasa kataya rabashikataya ramandasa kataya. Ongeza neema yako e Bwana siku ya leo. Rakataya irika mandayaba rabo na ramandasaya karabo reketaya sakataya ramandakasaya labasa kalabo kalabakataya karabakataya karaboko ramasakataraka sekerebo shanda kalabasaya ramandasaya kikarabakasikataya kikaramakataya rabakatake saya karabosha kataya rake ke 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 yamanda kalamanda dikalaboshika alakesa kalabos kikamanda kalamanda kalamanda rakesa karakataya manda kasikataya manda rabosha tekeza yaba ramanda sakataya isha manda kasaya katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rakataya ria mandasaya in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Mungu na akubariki.